Yuboxtv.
Tunasema muda ni mali, wakati ni mali. Kusimamisha wananchi zaidi ya masaa 3 barabarani, kiongozi hajatoka atokako, tuna wagonjwa, tuna watu wanatakiwa kwenda kutekeleza wajibu na majukumu yao mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe viongozi wetu wanaosaidia hususan na Wizara ya Mambo ya Ndani, polisi, biashara ya kusimamisha wananchi, mabasi, sijui magari mengine na wananchi wengine watumiaji wa barabara, kwa ajili ya viongozi wetu wanapopita waende, kwa sababu wana mawasiliano. Wao wanawasiliana kwa kadri muda unavyosogea, wao wanawaacha wananchi. Leo Waziri Mkuu alikuwa anatoka nyumbani kwake kuanzia saa 2:17 magari yamesimamishwa, foleni imefika mpaka Nzuguni. Tunapandisha uchumi huu, uchumi unapanda kusimamisha. Sasa hiyo ni moja, lakini je, fikiria hapa alikuwa anatoka hapo nini Mlimwa. Kama waziri mkuu ameamua kutumia leo magari kutoka Dar es Salaam mpaka aje afike hapa Dodoma, wananchi watasimama kwa muda gani? Niombe sana hivi vitu vingine hebu tuwe tunaenda hata na wakati. Na kwa safari ndefu niombe viongozi wetu wakuu watumie ndege, waache kutumia magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye swala zima la maadili.
Taarifa.
Kuna taarifa Mheshimiwa Kunti.
Dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna taarifa Mheshimiwa Kunti. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
Mbona utakuja kujibu?
Hapana, Kunti, si ungekaa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge. Tunafahamu wote kwamba utaratibu wa utendaji kazi wa viongozi wetu umewekwa kwa mujibu wa taratibu mbalimbali ambazo zinasimamia pia heshima ya viongozi wetu hapa nchini. Kwa hiyo swala la namna ya kucontrol hilo ni la watendaji ambao wako chini ya mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo nadhani ingekuwa ni bora tu kwa Mheshimiwa mbunge kutoa ushauri kwa mamlaka zinazohusika badala ya kuhusianisha na utendaji kazi wa viongozi wetu ambao umewekwa kwa utaratibu unaozingatia heshima ya viongozi wetu pia hapa nchini. Kwa hiyo nadhani tukiliweka hivyo litakuwa na logic nzuri zaidi kuliko kuendelea kusema waziri mkuu wa kiongozi fulani. Twende katika utaratibu ambao ni wa usimamizi unaotumiwa na wa kiusalama na mambo mengine, lakini ni practice ambayo iko katika ulimwengu mzima, ambao practice ambayo imekuwa ikitumika katika kutoa heshima kwa viongozi wetu na kuzingatia utaratibu ambao unatumika katika uendeshaji wa shughuli za viongozi na serikali katika ulimwengu mzima.